Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Bana, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020, ikiwa ni 7/7, kwanza ni kupongeze ambayo umechukua time yako kwa ajili ya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest update. Lakini tarehe hii inanirudisha nyuma mwaka mmoja uliopita, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019, ambao kwa upande mwingine imekuwa ni siku ya huzuni, imekuwa ni siku ya majonzi, imekuwa ni siku ya masikitiko kwa mwanadada Tanasha Donna, kwani ndo siku ambayo Diamond Platnumz katika jukwaa aliweza kumtambulisha kwamba yeye ndiye mwanamke wake kipenzi. Lakini hakuishia hapo, Naseeb Abdul Juma alienda mbali zaidi na kuzungumza kwamba yeye ndiye mama kijacho wake, na hapo ndiko ambako Watanzania wengi walitambua kwamba kumbe bwana Tanasha Donna ni mjamzito. Bana, katika safari yao ya mahusiano Tanasha alishakurudisha nyuma story katika garida ambalo linafahamika kama True Love Magazine, ambako alizungumza kwamba mwaka 2018 ndio safari yao ya mapenzi ilipoanzia pamoja na Diamond Platnumz wakiwa Mtwara katika show ya Wasafi Festival, ambako Naseeb Abdul Juma Diamond Platnumz ndiye alikuwa wa kwanza kumwambia mwanadada tunaomba uje Tanzania kwa ajili ya kupumzisha, na hapo ndiko Tanasha Donna alisema ya kwamba anaenda, lakini asingalifanya kitu chochote na Diamond Platnumz, na hapo walikuwa hawajaanza mahusiano. Baada ya kushauriana na rafiki zake ndio aliyomshauri ya kwamba nenda, kwani una malengo kufikisha mbali mziki wako, na hivyo ndivyo ambavyo Tanasha Donna alifanya. Akaamua kukwea pipa kwa tiketi ya ndege ambayo alilipiwa na Diamond Platnumz, na hapo walikutana Mtwara katika jukwaa la Wasafi Festival, na hapo ndiko ambako mahusiano alianza moja kwa moja, na hii ilikuja baada ya Diamond Platnumz kuandika ufukweni mwa bahari ya kwamba I love you Tanasha, ujumbe ambao alipiga picha na kuweka katika akaunti yake ya Instagram. Baada ya kuiweka ndiko ambako Watanzania wengi walianza kumiminika katika akaunti ya Tanasha Donna, na yeye mwenyewe anakiri ya kwamba hapo ndipo ambako safari yake ya umaarufu ilianzia. Bana, baada ya hapo zikaja story nyingi sana katika mitandao ya kijamii, vikazungumzwa vitu vingi sana, lakini baadaye Tanasha Donna anasema alishika mimba ujauzito ambao ndio uliomsababisha akawa na chuki pamoja na Diamond Platnumz, na hii ilikuwa ni baada ya Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz kutokuamini ya kwamba mwanamke katika kipindi kifupi kama ambavyo amekaa na Tanasha anangalishika ujauzito. Story ambazo Tanasha Donna alisimulia, anasema kwamba Diamond Platnumz pamoja na familia yake, kitendo hicho kilimfanya wamuhisi tofauti, na hapo ndiko ambako aliamua kuwaacha waendelee na maisha yao, akarudi pande za 254 na kwa hasira akablock wasanii wote wa WCB Wasafi. Na katika akaunti yake masaa machache kabla ya kusogezea habari hii, nilijaribu kutembelea watu ambao wamewafollow kwa upande wa WCB, amebaki na RJ the DJ pamoja na director Kenny ambaye ndiye director kiongozi wa Zoom Extra iliyopo chini ya Diamond Platnumz. Bana, swala hili linadhihirisha bado Tanasha na maelewano moja kwa moja, licha ya kwamba katika mambo mseto kituo kimoja hapo cha Kenya kiliweza kusimulia ya kwamba Tanasha Donna alisema ya kwamba ina Diamond Platnumz kwa sasa wako vizuri, wanaendelea vizuri na wanashiriki kwa pamoja katika malezi ya mtoto wao ambaye anafahamika kama Naseeb Junior, mtoto ambaye kwa sasa yuko pande za 254 na aliondoka na mamake. Diamond Platnumz kwa upande wake aliamua kubaki peke yake na kumove on akifanya mambo yake. Lakini sio story ambayo ningependa tuizungumzie siku ya leo, ni story ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020, ikiwa ni tarehe mpya kabisa na ni siku ambayo Tanasha Donna anasherehekea siku yake ya kuzaliwa yeye pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Bana, nimejaribu kutembelea watu hao wa karibu mpaka sasa. Katika akaunti ya Instagram ya Mama Dangote nimeona ameweza kumpost mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah, mtoto wa kwanza kabisa wa Nasibu, na katika video hiyo dogo anaonekana akimwimbia bibi yake happy birthday. Na si katika hilo tu, pia mamake ameweza kumposti mtoto ambaye ni wa pili wa Diamond Platnumz anayefahamika kama Nillan, naye akiimba happy birthday bibi, kitu ambacho Mama Dangote inaonekana kwamba amekifurahia sana, ndio maana akaamua kushare katika akaunti yake ya Instagram, lakini hajaweza kuposti ujumbe wowote kuhusiana na siku yake ya kuzaliwa, lakini vile vile hajaweza kushare ujumbe wowote wa Tanasha Donna wa kumtakia heri katika mfanano wa siku yake hii ya kuzaliwa. Bwana, siku ya leo kama nilivyokuambia, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020, Tanasha Donna anatimiza umri wa miaka 25 akiwa na mtoto mmoja ambaye alimzaa mwaka jana tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, kitu ambacho kilizua hisia kwa Watanzania kuhisi labda ndio kipindi ambacho Diamond Platnumz anaenda kufunga ndoa na Tanasha, lakini hilo halikuishia hapo. Tanasha akaachwa kuendelea na mambo yake, lakini story haikuishia hapo bana. Tanasha baada ya kwenda Kenya kuna vitu vingi sana ambavyo vilizuka, na hii ni baada ya kuonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na jamaa ambaye anafahamika kama Jamali Gaddafi. Huu ni mmoja wa watu wenye uwezo mzuri sana wa kifedha, lakini vile vile katika Instagram ni mwamba fulani hivi ambaye anatisha kutokana na lifestyle yake ambaye amekuwa akiishi, na hii ndio ilisemekana kwamba Tanasha Donna aliamua kubadili dini yake na kuwa Muislamu kwa ajili ya kudumisha mahusiano yake pamoja na Diamond, lakini haikuishia hapo. Pia alikazia swala hilo baada ya kurudi pande za 254 na maanisha Kenya.
Kenya baada ya kuwa katika uhusiano na jamaa ambaye anafahamika kama Jamali Gaddafi. Bana, Tanasha Donna siku ya leo akiwa anatimiza umri wa miaka 25, ikiwa ni siku yake ya muhimu za chini chini. Zinasema pia tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2020, ambaye ilikuwa ni jana, amefunga ndoa ya kisirisiri na jamaa ambaye anafahamika kama Jamali Gaddafi, ambaye kwa sasa amemweka karibu kuwa kama meneja yake katika swala lake la kimuziki, ndiye ambaye amekuwa akimsupport, lakini vile vile amekuwa akipush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vyanzo vya kuaminika kabisa kutoka pande za 254 ndio ambao ametusanua kwamba Tanasha Donna bana siku ya jana ameamua kufunga ndoa na Jamali Gaddafi, licha kwamba mpaka muda huu hawajaanza kushare picha hizo katika kurasa zao za Instagram. Bana, pia hii ilikuwa ni siri kubwa sana kwa Esma Platnumz ambaye dada Diamond Platnumz. Taarifa zilikuja tu kusambaa kwamba ameolewa, hakuna mtu ambaye alishiriki katika ndoa hiyo, ni kwa na maana ya kwamba walioshiriki tu ni wanafamilia, hakuna mdaku ambaye aliweza kuingia na kutoa picha hadi pale ambako wao wenyewe walipoamua kuziposti katika kurasa zao za Instagram. Na hivyo ndivyo ambavyo inasemekana kwa Tanasha Donna imekuwa hivyo, ameamua kufunga ndoa na jamaa ambaye anafahamika kama Jamali Gaddafi, ikiwa ni kipindi ambacho Tanasha ametimiza umri wa miaka 25 bana. Lakini hizi ni za chini chini kama nilivyokuambia, ni kwa mujibu tu wa wadaku wanavyozungumza katika mitandao ya kijamii na story kubwa ambayo inasambaa kwa kasi, labda ndio maana Diamond Platnumz mpaka muda huu tumejaribu kupita picha katika page yake ya Instagram, hatujaona akimuishi mzazi mwenzake siku yake kuzaliwa bana. Ni tukio la ajabu of course kwa Tanasha Donna kuto kuishiwa na Diamond Platnumz ambaye kwa sasa mtoto anaunganisha ambaye ni Naseeb Junior, na zaidi Diamond Platnumz nguvu kubwa na asilimia kubwa kwa sasa tunaona yuko bene sana na Zari the Boss Lady, kitu ambacho kinaleta skendo katika mitandao ya kijamii kwamba wamerudiana bana. Kwa ujumla story yao ina vitu vingi sana, story zao zina visa vingi sana ambavyo watu wengi wamekuwa wakivijadili sana katika mitandao ya kijamii, ila kubwa kuliko siku ya leo ni kama ambavyo nimekusogezea kuhusiana na taarifa zinazosambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii ya kwamba Tanasha Donna bwana amefunga ndoa na jamaa ambaye anafahamika kama Jamali Gaddafi kutoka pande za 254, nikiwa na maana ya Kenya. Tutazidi kufuatilia taarifa hizo kina, tutazidi kufuatilia taarifa hizo kwa undani, na mimi mwenyewe ndani ya G Media TZ pia nitaweza kukusogezea kama ambavyo zinapaswa kuzifahamu. Lakini achilia mbali na hilo, pia watu wengi wanajiuliza kwa nini mamake Diamond Platnumz hajamposti Tanasha Donna siku ya leo. Ikumbuka kwamba Tanasha Donna baada ya kuondoka pande za Tanzania alianza kueneza taarifa katika vyombo vya habari, lakini vile vile katika mtandao wake wa kijamii, mtandao wa Instagram, aliweza kuandika kwamba familia Diamond Platnumz bwana wanatumia ndumba, ndio maana wanafanikiwa sana katika masuala ya kimziki. Na nakumbuka ujumbe ambao Tanasha alioandika ni kwamba nguvu za shetani haziwezi kupingana na nguvu za Mwenyezi Mungu, ndio maana nimeamua kuondoka na kurudi pande za Kenya. Bana, hii ilikuja ni baada tu ya Tanasha Donna kuondoka Tanzania, iliposemekana kwamba alikuja kwa ajili ya event yake Dar es Salaam, na katika ujio wake huo hakuna mwanafamilia Diamond Platnumz aliyehudhuria, ndio maana akaamua kuchukua maamuzi magumu ya kurejea pande za 254. Lakini kwa wengi wao, licha ya kwamba alitafsiri kama ni hasira, lakini kulikuwa ni kitu cha tofauti kidogo, ilikuwa ni kitu cha ajabu ambacho Tanasha Donna alikifanya kuandika katika akaunti yake ya Instagram kwamba nguvu za shetani haziwezi kulingana na nguvu za Mwenyezi Mungu, ndio maana akaamua aondoke. Bana, Tanasha Donna kama nilivyokuambia aliondoka kwa hasira akiwa na mtoto wake, lakini hakuishia hapo. Pia siku za karibuni pia tumeona katika vyombo vya habari akimtuhumu Diamond Platnumz ya kwamba hashiriki chochote katika malezi ya mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior. Lakini vile vile watu ambacho wanamlaumu Tanasha ni kwa nini aliondoka na kumkejeli Diamond Platnumz kupitia kurasa yake ya Instagram, lakini vile vile kufanya jumbe ambazo hazikuwa na maana kama ni kweli anajua kwamba mzazi mwenzake ana nguvu katika mtoto wake, kwa nini aliamua kumchukua na kuondoka naye bila kufanya kitu chochote, na makubaliano alikuja kukubaliana baadaye. Bana, kama unafahamu ya kwamba mkisha zaa sio vita, mkisha gombana ondokeni, lakini mzazi awe na uwezo wa kumlea mtoto, na hivyo ndivyo ambavyo imekuwa kwa Tanasha. Inaonekana kwamba amepitia mazingira magumu sana katika kumlea mtoto aliyezaa na Diamond Platnumz, tofauti na kwa dada Zari ambaye kiukweli tumemuona katika mitandao ya kijamii amejitahidi kwa kasi sana kuhakikisha analea watoto wake, lakini vile vile kwa siku za karibuni tumemuona akiwaleta pa karibu na familia ya Diamond Platnumz. Bana, vipo vingi ambavyo tukivijadili tutaweza kujadili mpaka kesho, ila mimi kikubwa nachokuomba usahau kunipa maoni yako katika hiki kidogo ambacho tumekizungumzia kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Lakini vile vile unahisi ni sahihi Diamond Platnumz kuto kumuishi mzazi mwenzake siku yake ya kuzaliwa, kuto kumtakia heri, kuto kumtakia baraka, lakini vile vile mama mkwe wa Tanasha ambaye ni Mama Dangote kuto kumposti wala familia Diamond Platnumz kuto kuhusika chochote zaidi. Ambaye nimemuona ni jamaa ambaye anafahamika kama Uncle Shamte ambaye kwa sasa yuko katika uhusiano na mama mzazi wa Diamond Platnumz, ndiye ambaye ameenda katika page ya Tanasha Donna na kumtakia heri ya mfanano wa siku yake ya kuzaliwa. Lakini Tanasha Donna comment ile pia hajaweza kuijibu kwa kitu chochote zaidi, anajibu ndugu zake pamoja na marafiki zake wa karibu ambao amemuishi heri katika siku yake ya kuzaliwa. Bwana, kikubwa subscribe ili uzidi kupata taarifa. Hakikisha hii ndio sehemu pekee ambako utaweza kujipatia taarifa kali za kijanja pindi zinaposogea. Mimi nachokuomba stay there, stay safe, hakikisha unajikinga na janga la homa kali ya mapafu, kwani ugonjwa huu bado upo. Naona huwa tumeona baadhi ya watu wakiendelea Katika baadhi ya nchi. Hivyo sisi kutoka 254, kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka Uganda, popote ambako unanisikiliza, stay safe, stay home, kuhakikisha kwamba unajilinda na janga hili la homa kali ya mapafu ama